Mtani anasema hivi, kibubu kimekata ndo maana kambi Dar es Salaam.
Si kama Yanga tunajua, ndio maana kocha amesema anakifanya anachokijua. Sababu si Yanga tunaenda kwa malengo ya kocha. Kocha amesema timu inabidi ibaki da ili wote wachezaji wote wa da Yanga Africa yeye hao anawapa mafunzo wote. Kama Yanga sio haijaishiwa, kama Yanga imeishiwa singebeba wachezaji kama wale mwenyewe wachezaji waliobeba Yanga unawajua. Mbona Simba wao wameshindwa kuvunja mkataba wa Kagere? Kagere amesema mnivunjie mkataba niondoke, ameshindwa.
Wewe unataka kuniambia mtani ameshindwa kuvunja mkataba wa Kagere?
Wameshindwa kuvunja mkataba wa Kagere, wameshindwa kuvunja mkataba wa Mugal. Mugal walisema wao wanamuacha kwa sababu hafungi. Umeona, ila leo wako naye huyo huyo na wanadumu naye. Umeona? Sisi tunashukuru kwanza kama Yanga tumeleta wachezaji ambao wakupambana. Mwenyewe umeona Yanga hii isipofika nusu finali mimi narudi Tunduru. Nawaambia kabisa kama mashabiki wa Simba wananisikia waje wanihamishe nyumbani pale, nahamia Tunduru kwenda kulima korosho kwa Yanga hii. Yanga umeiona mwenyewe, namba 2 na Joyce, namba 3 ina Juma Shabani, nambari 4 ina Heni Kibangala, nambari 5 ina Bakari Mwanyeto, nambari 6 ina mchezaji ambaye amecheza na Cristiano Ronaldo.
Wacha we.
Cristiano Ronaldo unajua wa duniani hiyo amecheza naye taifa moja pale, mwenyewe umeona. Nambari 7 ina Aziz Ki, nambari 8 ina mtoto wa Sheikh mkuu wa Uganda Khalid Aucho, nambari 9 ina mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Nambari 10 ina mtoto wa Zanzibar na mama amesema yoyote atemchezea faulo ya uongo Faisal Salum miezi 6 jela. Nambari 11 ina mtoto mwenyewe unamjua, mzee wa kupachua, mzee wa kupanda mpira Morrison anakuja kuwakela tena ngao ya hisani. Simba wanakula goli 6-2 ngao ya hisani.
Ah, bwana we, sita.
Wanakula 6-2 ngao ya hisani, nakwambia. Pale kwa Mkapa anakula 6 ngao ya hisani.
Wenyewe wanasemaje? Huyo Bigirimana wanaomsema wao huyo ameshindwa huko alikoshindwa ndo amekuja Yanga.
Walisema hata huyu tulivyomleta Fiston Kalala Mayele, walisema ameshindwa huko, amemleta huku. Wewe mwenyewe umeona Fiston Kalala Mayele alipofika, ana ng'ombe wawili, ana sato jaba moja na ana mke wangu mimi Fiston Kalala Mayele. Nilimwambia akija Songea nampa mke wangu, cha kumpa sina zidi ya mke wangu, tuna nimefunga naye ndoa, nampa Fiston Kalala Mayele, chukua.
Lakini wanasemaje? Pamoja na huo usajili wao wako zao Misri, nyinyi mko zenu hapa.
Kwanza mimi nasema huko Misri walikoenda, kama mtu tu yuko Songea, yuko Ndongosi anasema yuko Songea. Hawajaja, hawapo Cairo. Sisi tumeshaona wako Cairo. Misri njoo Cairo pale ndio tujue upo Misri. Wako Misri mashambani wanasema wako Misri.
Wanasema jana Ismailia, yani wao ndo wamelazimisha sare.
Wamelazimisha hayo matokeo tu. Mbona mpira si unajua? Mpira kama mapenzi, tunaweza kuona na mwanamke mzuri anayemchukua mtu choko tu. Ndio unaweza kusema mzuri yuko tu anashinda la chazi afu mbaya yuko kwenye ndoa. Na sisi tunawaambia, tunawahakikishia Yanga hii nusu finali. Klabu bingwa Afrika nusu finali. Na wakikaa vibaya tunachukua ndoo tunawaletea.
Ah, sio kweli.
Ya klabu bingwa tunawaletea. Yanga mwenyewe unaiona hii Yanga hii. Yanga ya Babu Kajo sabu. Yanga ya Dickson Job sabu. Hadi Dickson Job akienda Simba sio anaanza. Ila Yanga tunamweka sabu.
Kwa unataka kuniambia msimu huu unbeaten tena?
Yaani sisi tunabeba tena ubingwa bila kufungwa. Ndio maana tumesema mabikira duniani nzima wako mabikira wawili tu. Bikira Maria na Bikira Yanga.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga tuvae jezi. Kwa Yanga hii tuvae jezi, tusiogope. Yanga hii twendeni tuvae jezi. Tunaenda kubeba tena ubingwa bila kufungwa tena. Na tunaenda tena kuwafunga Simba ngao ya hisani, kuja kuchagua tu tunashangilieje. Magoli 6 kila Faisal anafunga tunashangilia. Fiston Kalala anafunga tunashangilia. Huyo huyo Morrison anafunga tena na Wakela tunashangilia. Na bado tunakuja kuutamani ushangiliaji wa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Anapowafunga Aziz Ki anashangiliaje? Je, watoto mashuleni wataiga wa Aziz Ki au wataiga wa Fiston Kalala Mayele? Ndio siku ya ngao ya hisani.
Kwa hiyo matarajio yako ni kwamba Aziz Ki anakuja kuwaka.
Mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga Afrika tujae kwenye ngao ya hisani kuja kuiona timu yetu inavyomwadhibu mnyama Simba kwa Simba hii ya Muga Lwasoko na goli ana assist moja tu ya Mbeya City kugongesha nguzo. Tunakuja kuwafunika. Namaliza tu kwa kusema mimi ndo Muyao Yanga na ibariki da Yanga Afrika kuja kuchukua tena kombe kwa mara nyingine bila kufungwa.